Hebu fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, ile sura yetu ya 13 na mstari wa kwanza. Fungua pia kitabu cha Petro wa kwanza, ile sura ya pili na mstari wa pili, tunapoenda kuiangalia maneno ya Mungu. Tunajifunza kwa habari ya kukua kwa kiroho, kukua kiroho, kukua kiroho. Tunapozungumza kwa habari ya kukua kiroho, tuna mistari mikuu miwili tunayosimama nayo. Wa kwanza ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ile sura ya 13 na mstari wa 11. Pia tunaangalia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa pili. Ninaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wa pili nayo inasema, kama watoto wachanga, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru. Wewe umekuwa Baba kwetu na umekuwa Mungu wetu. Siku zote umesema na mioyo yetu kwa namna ya kipekee. Ninaamini hata siku ya leo Yesu upo katikati yetu kutuhudumia. Kanisa hili ni lako na watu hawa ni wa kwako. Baba, ninaomba ukaseme na kila mtu kwa namna yake. Tusikizishe sauti inayotoka kwako. Roho Mtakatifu akawe mwalimu akatufundishe. Tufundishe e Mungu. Tunatamani kujifunza kutoka kwako. Baba, tunatamani kukua, tunatamani kuongezeka, tunatamani kubadilika. Yesu, tufundishe asubuhi ya leo. Neema yako ikawepo kutosha ya kukuelewa. Basi tunapokea kwa shukurani kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maandiko haya mawili ambayo ndiyo yamekuwa maandiko yetu ya msingi. Leo ni wiki yetu ya tatu, tunaendelea kujifunza kwa habari ya kukua kiroho. Tunapoendelea kujifunza kwa habari ya kukua kiroho, tunaongelea kwa habari ya mambo haya ambayo ni ya muhimu kabisa kwa kila mtu kuchukua hatua ya kubadilika. Tunapoongea kwa habari ya kukua, tunaongea kwa habari ya mabadiliko. Na mabadiliko ili yatokee kwa mtu, lazima kwanza uruhusu moyo wako upokee badiliko. Na nimeongea mambo mengi katika siku ya kwanza, nikaongea siku ya pili, na leo kwenye siku ya tatu ninataka niongee vitu fulani ambavyo vitatusogeza ili tuendelee kukua. Lakini maandiko ya msingi tunayasoma, maandiko yanasema hasa kwenye kitabu cha Wakorinto kinasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Paulo wakati anaongea maneno haya alikuwa ni mtu fulani ambaye aliishi katika kumtafuta huyu Mungu na akamjua, akafika viwango vya kufahamu, na akasema ya kwamba amehama kwenye eneo hilo, ameyabatilisha na yamekuwa mambo mapya. Maana anaongea hivyo kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya pili na mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Maana yake ni nini? Mtu huyo alipokuwa mdogo alifanya wakati ule, lakini mtu anapoingia ndani ya Kristo yanabatilishwa mambo hayo, anakuwa kiumbe kipya. Tunapoongea kwa habari ya kubatilisha mambo ya kitoto, tunapoongea kwa habari ya kubatilisha semi zetu, tunapoongea habari za kubatilisha ufahamu wetu, tunapoongea kwa habari ya kubatilisha fikra zetu, tunaongea kwa habari ya mabadiliko katika maisha ya kiroho. Paulo anaongea maneno haya, akaongea akasema, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Sijajua wewe hapa leo asubuhi umeyabatilisha mambo ya kitoto kwa kiwango gani? Nimesema kuna kufikiri kitoto, kuna kusema kitoto, kuna kufahamu kitoto. Lakini inatakiwa tufike mahali tubatilishe mambo ya kitoto, tuende kwenye mambo ya kiutu uzima.
Ndio maana Petro akaongea maneno haya kwenye kitabu tulipokisoma cha Petro wa kwanza. Petro akaongea akasema maneno haya, akasema kama watoto wachanga inatupasa tutumie au tutamani au tuyatumie maziwa ya akili yale yasiyogoshiwa. Maana yake nini? Tutumie maziwa ya akili ile isiyochanganywa na uongo, isiyochanganywa na upotofu, akili ambayo inasema tupate kuweza kuukulia wokovu. Petro wakati anaongea maneno haya akasema ili tupate kuukulia wokovu. Wiki ya jana niliongea sana kwa habari ya kukua kiroho. Na wakati naongea kwa habari ya kukua kiroho, niliongea maana ya kukua kiroho. Nilivyoongea maana ya kukua kiroho, nilisema kinachotakiwa fahamu zetu, uwezo wetu, uelewa wetu ukae ufike kwenye viwango vya kimo cha Kristo. Tunapofika kwenye viwango vya kimo cha Kristo, maana yake ni kwamba utoto utaondoka, uchanga utaondoka, tutafika kwenye kimo cha Kristo katika kumjua Mungu, katika kulijua neno, katika kutembea na Mungu, katika kumcha Mungu, katika kuishi na Mungu. Kuokoka ni hatua moja, kutunza wokovu ni hatua nyingine, kuendelea kuishi maisha matakatifu ni hatua nyingine. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya kukua, maana yake ni mchakato. Kukua ni mchakato, sio jambo tu la kuamka asubuhi na kesho ukajiita mtu mzima. Hiyo kitu haipo. Lazima mchakato ufanyike. Na mchakato niliongea nikasema juzi wakati ninaongea, wakati ninaeleza maana ya kukua, nikasema ni lazima tufike kwenye kimo cha utimilifu. Imani yetu ipande ifike kwenye kimo cha utimilifu. Nikasema lazima maarifa yetu yaongezeke ya kumjua Mungu. Lazima maisha yetu yazae tunda la Roho, maana chochote kinachokuwa lazima kinazaa. Hiyo ndio kanuni. Kikikua kitu lazima kizae. Kinazaa nini? Kinazaliwa tunda la Roho. Na tunda la Roho tulikiongea na tutaongea baadaye tena tunakoendelea kule mbele. Lakini niliongea nikasema ziko sababu za kukua kiroho. Kuna sababu za kukua kiroho ili tushinde mambo ya dunia, ili tushinde vita vya dunia. Lakini nikaongea tena kwa habari kwamba njia zinazoweza kutusababisha kukua kiroho. Kwenye somo la wiki ya jana niliongea kwa nini tukue kiroho, njia gani zitatusaidia kukua kiroho. Nikaongea nikasema kama tunataka tukue kiroho, niliongea nikasema lazima tuwe ni watu wa kulitafakari neno la Mungu kila siku. Lazima tutafakari neno la Mungu kila siku kama tunataka tukue kiroho. Nikaongea nikasema lazima tuombe kwa bidii. Maombi yawe ni sehemu kwenye maisha yetu. Nikasema shirikisha wengine katika imani yako, waambie watu habari ya imani yako. Watu watakapokuuliza kwa nini unaamini, waambie kwa nini ninaamini. Waambie ninamwamini Mungu kwa sababu gani. Washirikishe watu kwa habari ya imani yako. Nikaongea nikasema ukitaka kwa nini tunaposema kukua kiroho, njia za kukua kiroho unaposhirikisha watu wengine. Nikasema kingine ni lazima utii na kutekeleza na kuliishi neno. Kama haya tunayojifunza lazima uyaishi. Usipoyaishi hauna maana yoyote. Tunapoteza muda tu. Hatutakuwa na maana yoyote. Lazima tuyaishi haya tunayojifunza. Lakini nikasema kama tunataka kukua, njia za kukua, niliongea nikasema ni lazima tuwe na toba. Lazima tuwe na roho ya toba na unyenyekevu. Lazima roho ya toba na unyenyekevu ionekane. Niliongea maneno hayo. Alafu nikasema lazima uhudumu kwa wengine kwa upendo. Lazima upendo uonekane tunapohudumu na watu wengine. Lakini nikasema kama tunataka kuendelea kukua kiroho na jinsi gani tukaendelea kukua hivyo, nikasema lazima tujitunze kuvumilia katika imani imara. Niliongea haya, lazima tuvumilie katika imani. Lakini nikasema, niliongea siku ile juzi Jumapili, nikasema kama tunataka tuendelee kukaa sawa sawa na tuendelee kuishi na maisha haya, lazima uwe na mentor. Niliongea lazima uwe na mshauri, lazima uwe na mchungaji, Lazima uwe na mtu wa kumweleza mambo yako. Uyajua iko hivi. Sio kila jambo tunasemaga popote. Kuna mambo tunasema mahali fulani maalum. Kuna mahali tunasema na mtu fulani maalum. Tunajua jambo hili nikimwambia msemo nitatoka. Nikiongea na msemo najua atanisaidia. Atanisaidia mawazo. Sio lazima nisaidiwe fedha. Anaweza akanisaidia mawazo. Lazima uwe na mentor. Uwe na mtu ambaye yuko juu yako zaidi ya wewe. Mentor ni lazima uwe juu. Lazima uwe juu ya ufahamu wako. Lazima, manake lazima uwe na baba. Niliongea sana, lazima uwe na baba. Usiishi kanisani huna baba. Unaenda tu huku na hivi unakusanya habari za mtaani. Ukikusanya habari za mtaani utaleta habari potofu. Lakini nenda kwenye vyanzo sahihi za habari ili upate vyanzo vizuri ili uweze kutembea na uweze kukua kiroho. Na nikasema, nikaongea, nikazia sana, nikasema ni muhimu sana kuwa na baba. Usiishi kanisani hivi hivi tu. Uwe na mtu wa kumshirikisha mambo yako. Mambo yanapokuwa yaendi sawa sawa, mambo aidha yaendi sawa sawa au kwenye furaha yako, uwe na mtu wa kumshirikisha. Lazima uwe na mtu wa namna ile. Usijikwepeshe. Tusikwepane. Kwa nini tunakwepana? Tusikwepane ili tuweze kushinda. Kwa nini? Kwa sababu bila ya kuwa na mtu wa kukusaidia hatuwezi kwenda. Cha mwisho ambacho nilikiachia siku ile ya juzi ambacho sikukiongea, cha mwisho ambacho sikukiongea, nitaanzia hapo niendelee mbele, ya kwamba kama tunataka tuende sawa sawa, kinachotakiwa kingine ili kuendelea kutunza na kuendelea kujitunza katika maisha haya ya umakuzi, lazima tutafute marafiki wazuri wanaotuzunguka. Lazima uwe na rafiki mzuri anayekuzunguka. Hapo ulipo unazungukwa na nani? Ulipo hapo marafiki zako ni akina nani? Ni kina nani wanakuzunguka kwenye kazi yako? Ni kina nani wanakuzunguka kwenye ofisi yako? Ni kina nani wanakuzunguka kwenye maisha yako? Ni kina nani? Je, ni watu wa kukusaidia kutembea kwenye safari hii? Au ni watu wa kukuvuta nyuma? Ni nani anakuzunguka? Tulijifunza Sunday school, nafikiri ilikuwa wiki ile iliyopita. Je, tukasema, je, marafiki tulionao wanatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni? Hawa marafiki tulionao wanatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni? Na kama hakusaidii, nataka nikutie moyo au nikutoe kwenye wazo hilo leo. Achana na rafiki asiyekusaidia kwenye safari ya mbinguni. Achana na rafiki asiyekusaidia kwenye safari hii. Kama yuko rafiki uliye naye hakusaidii kwenye hii safari, achana naye kabisa. Achana naye, hata kama ni wa kanisani, hata kama yuko ndani, achana naye. Kama anakuvunja moyo, kama anakukatisha tamaa, kama hakutii moyo, hakuambii dada hili jambo baya, kama hakuambii kaka jambo hili baya, kama hakuambii mwanangu hili jambo baya, achana naye. Kama yuko rafiki unayekaa naye, kama yuko ndugu unayekaa naye, kama yuko jamaa unayekaa, kama hakuambiagi hivyo, bora uwe na mtu anayekukemea, atakusaidia kwa ajili ya kesho. Kuna watu wanatamani kusifiwa. Nataka nikwambie, sifa zinaua. Sifa zinaua. Achana na kusifiwa. Ah, wewe mzuri sana. Sisi tumekuja kutangaza Miss Tanzania hapa. Sisi hatuna Miss Tanzania hapa. Sisi hapa tunapambana tumfananie Yesu, tunapambana tukae sawa sawa na Yesu ili tuje tukamlaki siku moja. Miss Tanzania unataka wapi? Au wana wale wanaita Mr. nani? Mr. Nice sijui Mr. nani? Mr. Nice. Mr. Right. Sisi hapa tutafuti Mr. Right. Hatutafuti Mr. Right wala tutafuti Miss Tanzania. Hapa tumekuja tupambane na adui yule anaitwa mwovu shetani. Baada ya mashindano hayo tukishashinda tukamlaki Bwana mawinguni. Hapa hakuna umisi wala usipange kwa habari hiyo. Hapa panga kuja kupambana, panga kuja kugaragara, panga kuja kulia machozi, panga kutoka makamasi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na wala sio linginelo. Na kama umekuja kwa linginelo, umekosea mlango. Huu mlango ulioingia sio wenyewe. Huu mlango ulioingia ni wapambanaji wa kupambania mbinguni, ni wapambanaji tunaopambana ili tumpendezeshe Baba yetu wa mbinguni, ili tuende tukamiliki milele.
Hatuko kwa sababu nyingine yoyote. Hamna Miss Tanzania wala hamna wala Mr. Right, hakuna hapa. Tunatamani tumlingane Yesu. Angalia marafiki zako, wewe unazungukwa na marafiki gani? Angalia marafiki wanaokuzunguka. Wapendwa, watu wengi wameuawa na rafiki zao. Watu wengi wameangamizwa na rafiki zao. Wamekuwa na marafiki wasio wazuri. Anakuwa na rafiki yake anamdanganya, anadhani kama anamtia moyo, lakini matokeo yake amemuua kiroho chake. Viroho vya watu wengi, ukiuliza ni nini, atasema ni friends. Ni nini? Pombe umeanza kunywa lini? Anasema friends. Uhuni umeanza lini? Friends. Ukimuuliza anakuambia ni marafiki ndio walionifundisha. Achana na marafiki. Okay, ili tutembee, chagua rafiki. Rafiki sio ndugu yako, sio ndugu. Ndugu unaweza kusema nimezaliwa na mama huyu, nimezaliwa na baba huyu, siwezi kuchagua ndugu. Lakini rafiki una uwezo wa kuchagua. Ndugu huwezi kuchagua, rafiki unaweza kuchagua, kanisa unaweza ukachagua, vitu vyote unaweza ukachagua. Angalia kinachoweza kukusaidia kwa ajili ya mapambano haya. Watu wengi wameumizwa, watu wengi wameumia, watu wengi wanateseka leo, wanateseka kwa sababu ya marafiki waliingizwa mahali ambapo sio sahihi, na leo wanalia, wanalia ndani ya familia zao, wanalia ndani ya ndoa zao, wanalia ndani ya biashara zao, wanalia ndani ya mahusiano yao. Kwa nini wanalia? Marafiki walioharibia. Ninachokiongelea point hii, naongelea kwa habari, tafuta marafiki wazuri wenye uwezo wa kukusaidia kutembea katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kama ukikosea rafiki, baba mama, utakuwa umefanya kosa kubwa la kiufundi. Kwa sababu gani? Marafiki ni watu wenye nguvu kubwa na wana ushawishi mkubwa, wanaweza kukuharibia maisha yako. Achana na urafiki wa hivyo, achana naye, achana naye, utakuwa uko salama kwa ajili ya safari hii ya mbinguni. Kitu kingine ninachotaka niendelee kuongea leo tunapoongelea kwa habari ya kukua kiroho, kingine ambacho sijawahi kukiongea ni niongelee changamoto zinazosababisha watu washindwe kukua kiroho. Changamoto zinazosababisha watu washindwe kukua kiroho. Alafu nitamalizia pointi chache kwa sababu muda wetu nimekimbia. Nitamalizia pointi chache za watu unaowaona kwamba hawa wamekuwa, tunawaonaje? Changamoto zinazozuia watu wengi tunashindwa leo. Ya kwanza, watu kutokujali kusoma Biblia. Hii imekuwa ni changamoto ya makuzi. Hii imekuwa ni changamoto ya makuzi, watu kutokujali kusoma Biblia. Tumesoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza pale sura ya 2 mstari wa 2 nasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu. Maziwa ya akili ni nini? Ni neno la Mungu likiwepo kwa wingi ndani yetu, tuna uwezo wa kushinda. Biblia ikasema, Yesu akaongea kwenye kitabu cha Yohana akasema, kama neno langu likikaa ndani yenu, kama neno langu likikaa ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kama neno la Mungu tukiliruhusu, tukalisoma kila siku, lazima tutabadilika. Tunaposhindwa kulisoma neno la Mungu, tunaposhindwa kukaa na Biblia, tunaposhindwa kusoma maandiko, tunaona hiyo ni changamoto ya kutufanya tudumae. Niliongea wakati ninaanza siku ya kwanza, nilisema hivi: kukua kiroho hatuhesabu miaka, kukua kiroho hatuhesabu umbo, kukua kiroho hatuhesabu boda ya mtu, ila tunaangalia uwezo wa mtu kumwelewa Mungu na kutembea na Mungu. Kumjua Mungu ni kitu kimoja, na kuna wako watu wengine wanayajua maandiko hawatembei nayo. Hilo ni tatizo. Ukiyajua, inasema heri nyie mkiyajua haya na myatendee kazi. Ukiyajua usipiyatendea kazi, Yakobo anasema kwako mtu huyo ni dhambi. Unayejua kweli alafu usiishi, kwako hiyo ni dhambi. Kwa nini? Mtu anaposhindwa kujali kusoma neno la Mungu ni kikwazo cha ukuaji wa kiroho. Cha pili kinachodumaza mtu asikue, anaendelea kuwa mtoto yule yule, anaendelea kufikiri kama mtoto yule yule, anaendelea kusema kama mtoto yule yule, anaendelea kuwaza kama mtoto yule yule. Cha pili kinachosababisha ni nini? Changamoto za kukua kiroho ni nini kingine?
Ni maombi duni au kutokufanya kabisa kwa maombi. Watu wameokoka ndio, ana mwaka mmoja kanisani ndio, ana miaka miwili ndio, lakini hawezi kuomba zaidi ya kusema Mungu bariki chakula hiki, amen. Hawezi. Si sawa. Lazima ujizoeshe kwenye maombi. Na maombi utajizoesha wapi? Anza nyumbani kwako. Utakapotoka nyumbani kwako, tumetangaza kesho kuna maombi, fika hapa tuombe. Unapoacha kuomba unadumaa, unadumaa, usongi mbele. Omba mpendwa, omba, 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 omba. Jiombee wewe, ombea familia yako, ombea ndugu zako, ombea nchi yako, ombea ulimwengu, usogeze kwa Bwana na Bwana atahusika na wewe. Viwango vyako lazima vitaongezeka. Kwa nini hatuongezeki? Hatuna maombi, hatuna utamaduni wa maombi. Tupo tu, lakini tuna maandiko yanatusi, ombeni bila kukoma. Si ndivyo tunasoma kwenye kitabu cha Wakorintho cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17. Anasema ombeni bila kukoma. Kwa nini tuombe bila kukoma? Na kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza Yesu anasema ombeni bila kukoma. Kwa nini? Ni makuzi ya mtu. Yakikosekana hayo unashuka, hukui, utabakia pale pale. Kila jambo kwako litakuwa ni mzigo. Kitu kingine tunachokiona hapa, tukiachana na kuomba, watu kukosa ushirika na kanisa. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 10 na mstari wa 25 inasema kusanyikeni kama ilivyo desturi ya wengine. Kusanyikeni kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini tukisema ibada, mtu haji. Utakulia wapi? Umeacha maziwa ya akili. Maana maziwa ya akili yanapatikana hapa. Umeacha maziwa ya akili, utapatikana wapi? Tunaambiwa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mpate kuukulia wokovu. Sasa maziwa yako hapa. Ng'ombe anayenyonyesha yuko hapa. Sasa utaenda kunywa wapi? Utaenda kunywa wapi? Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kuacha ibada, kile mtu kuacha kukaa kufanya ushirika na kanisa, lazima kitakunyonya kiroho. Acha mambo ya kuacha ibada. Hivi kwanza mimi nasemaga hivi. Mimi sijajua ati kwa sababu si mtasema kwa sababu wewe mchungaji. Mtaniambia hivi. Mtaniambia wewe kwa sababu wewe mchungaji. Hivi inawezekanaje hivi mimi Jumapili, yani kama hivi Jumapili, eti niko nyumbani nafua. Jumapili. Sasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi zilikuwepo. Mpaka na hii moja. Hivi si unajua ni kama kwa upagani fulani eh? Eti hivi kama kwa upagani fulani. Hivi ni kweli Jumapili ndio uende kumsalimu mjomba? Jumapili ndio uende kwa shangazi. Alafu nishawaambiaga hivi. Hata wageni wanaowatembelea, mwambie hivi, bwana, Jumapili mimi naendaga ibada. Unajua makuzi ni pale kuweza kutofautisha mambo na kuwa muwazi kwenye maisha yako. Hiyo ndio makuzi. Kukua ni ile uwezo wa wewe kuwa na uwezo wa kumweleza mtu ukweli. Unajua usiposema ukweli unakuwa mnafiki. Unakuwa ni mnafiki fulani. Sasa wewe unashindwa kumwambia mtu bwana, mimi Jumapili ninaenda ibada. Mimi kama wewe unataka mambo ya mengine tufanye siku nyingine, lakini Jumapili ni ibada. Na nikisha kutoka ibada tutaonana. Huo ndio utu uzima. Uwe muwazi, maisha yako yawe wazi, uwe transparent kwamba watu wajue ya kwamba umeokoka na Jumapili ni siku ya ibada yako, na mtu akutoi kwenye ibada, na wewe unatakiwa umuabudu Mungu wako, umtolee Mungu wako sadaka. Unafanyaje? Mwezi mzima hujaja kanisani. Ina maana hata sadaka za Mungu unakulaga. Ndio maana yake. Utabarikiwa na Mungu. Hivi unajua eti wapendwa, mbona mnarudi nyuma mnaangalia mambo. Hivi wewe Mungu atakubarikije? Unapohangaika na kazi zako, hiyo hela unapelekaga wapi? Maana hata sadaka ya Mungu unaila. Alafu Mungu atakuona wapi? Fanya ibada kwanza. Fanya ushirika na kanisa. Ushirika na kanisa ni tatizo linapokosekana ni tatizo linalokufanya makuzi yako au maisha yako yadumae. Maisha yetu yanadumaa kwa sababu hatuna ibada, hatuna mahali pa kunyonya, hatuna mahali pa kula. Leo mchana badilisha mwenendo.
Siku ya leo badilisha tabia, penda ibada, tafuta fundisho. Ndio maana nimesema uwe na mentor. Ukishakuwa na mentor utaweza kujisimamia. Sikukatazi usisikilize, utasikiliza tu kwa sababu yapo. Mimi mwenyewe nasikilizaga, lakini chuja, angalia linakupeleka wapi. Na unajua uzuri, mambo kama ndio hayo hayo, na lile ni lile lile na hili ni lile lile. Je, watu wanaoshirikiana nao kwa karibu wa kukusaidia wako wapi? Watu wako kukusaidia ndio hawa, ndugu zako ndio hawa, familia ya kwenu ndio hii. Utaikataje familia ya kwenu kwa sababu ni masikini? Umechukua hatua gani ya kuibadilisha familia ya kwenu? Eti mama yangu ni masikini. Unamwacha mama yako masikini? Sasa umechukua hatua gani kumbadilisha? Ya kwenu umechukua hatua gani kuibadilisha? Wenzio waligharamia eti. Unasikia? Wenzio waligharamia. Kuna watu wametoa sadaka kule. Na sio sadaka ndogo, sadaka za kutosha. Penda ibada. Kukosa ushirika wa kanisa ni tatizo, ni changamoto ya makuzi. Walimu wengi uwe na uwezo wa kuelewa, kutofautisha. Unajua iko tatizo liko hivi. Tunasema tatizo linalotokea sio kusikiliza, ni jinsi gani una uwezo wa ku differentiate, kutofautisha. Jinsi gani una uwezo wa kutofautisha mambo. Kusikiliza mimi sikatai, sikiliza sana. Ila una uwezo gani wa kutofautisha? Uwezo wa kutofautisha ndio unakufanya ukue. Njoo kanisani, usikose ushirika na kanisa lako. Hawa ndio ndugu zako, sisi ndio ndugu zako. Hata kama unatuona kwamba tuna bibi yako unaona ana makengeza, ndio bibi yako. Huwezi kumwacha kwa sababu ana makengeza ukamfuata mama mwenzio. Huyo ni wa kwake, sio wa kwako. Wa kwako ndio huyu anaitwa Sinai Christian Center, ndio wa kwako, mama yako. Mjali, mtunze. Unapoona vitu vizuri kwa wenzio, walivitunza, waliingia gharama. Na wewe ukiingia gharama vitabadilika. Nilikuwa naongea hapa na mzee wa kanisa hapa. Nikamwambia, unaona muziki unapendeza eh? Mungu akubariki sana. Sasa nataka kuhama kwenye mada. Okay, ninaongelea kwa habari ya makuzi. Ninaongelea kwa habari ya makuzi, nikasema habari ya kukosa ushirika wa kanisa. Hiyo ndio tatizo moja wapo linalofanya mtu usikue. Uvivu na upweke wa kiroho. Upweke wa kiroho. Tunapoongelea habari ya upweke wa kiroho, unajua kuna yuko mtu ni mpweke, yaani yuko peke yake, hana mtu wa kusema dada niombee, hana mtu wa kusema kaka naomba tuombe pamoja, kaka ninapitia kwenye jambo fulani, hebu ninaomba yani uko peke yako. Na siamini hata hapa nilipo, hapa tuliko leo hapa, siamini kama yuko mtu anaweza akasema mimi nikiwa na dharura ninamwambiaga mama fulani tuombe pamoja, ninamwambiaga baba fulani tuombe pamoja. Sidhani kama wapo. Wapo. Mpo. Mungu awabariki kwa Bwana, kama mpo. Mungu awabariki. Acha kuwa mpweke. Upweke wa kiroho unakufanya udumae, unakufanya usiendelee. Lakini unapopewa majukumu na mwenzio, unapopewa majukumu na rafiki yako, una uwezo kukuongeza viwango. Kwa sababu gani? Mwenzio anaweza kukwambia mama, baba, ninapitia kwenye hali ngumu ya uchumi, ninaomba tuombe pamoja, ninaomba tufunge pamoja, ninaomba tufanye ibada ya pamoja. Unatafuta somo, unatafuta neno, mnaomba pamoja. Unamwambia ndugu yangu usikate tamaa, haya ni mapito tu, iko siku moja utaondoka. Hili ni jambo la muda tu, ni jambo la wakati. Bwana wetu anasema anatuwazia mema, na kwa kuwa anatuwazia mema, usiogope baba, usiogope mama, tutavuka. Lakini njoo tuombe. Ndio Ukristo unaotakiwa, ndio maisha yanatakiwa. Ukiwa mpweke utadumaa, ukiwa mpweke utadumaa. Tafuta watu wa kuomba pamoja, tafuta watu wa kufanya ibada pamoja, tafuta watu wa kushirikishana neno la Mungu kwa pamoja. Usiwe mpweke kiroho. Upweke wa kiroho unakumaliza, unakudumaza, kwa sababu huna jukumu, huna cha kufanya, huna jambo lolote la kufanya. Lakini majukumu ndio yanatufanya tukue. Unajua, wakati sisi tunaanza kuwa viongozi, mimi hasa mimi niseme, wakati mimi naanza kuwa viongozi, Nilikuwa nina majukumu kanisani kwetu zamani. Nina majukumu nafanya hivi, nilikuwa na mzee wetu unatumwa mara uende hivi, mara unapelekwa huku, mara unarudishwa hivi. Sikujua ni kwa nini, nilikuwa naona kama ninateswa. Lakini mtu mmoja akaniambia hivi, hujui hiyo kwa nini mzee anakufanya hivi. Mzee anakuandaa kwa kazi kubwa. Unaandaliwa kwa kazi. Sikujua, niko na sasa mzee, mbona wenzangu hao wapo, kwa nini hawatumi? Mbona huyu fulani yupo tu hajafanya kazi yote? Mbona hamtumi? Kwa nini ananituma mimi? Mtu akaniambia, usiogope, usilaumu. Kwa nini unatumwa wewe? Unaandaliwa kwa kazi kubwa. Kama Mungu anataka kukuandaa, lazima atakupa majukumu ili utoke ngazi hii uingie ngazi hii, uende ngazi hii. Upweke unadumaza. Kubali kutengenezwa, achana na upweke wa kiroho. Wewe unakaaje wewe peke yako? Eti unakaaje peke yako? Alafu watu wengine hata mchungaji wao hawezi kumwambia, mchungaji, nina shida, njoo tuombe pamoja. Acha upweke. Tafuta rafiki yako wa kushoto kulia kwako, mwambie niombee, mwambie nibebe mzigo huu. Cha msingi tu asio mbea. Maana wengine ni wambea nao, ukishamwambia tu ni leo napitia kwenye sina chakula, kesho mtaani saa 6 ameshasikia. Kuna wengine ni wambea. Yaani ukishamwambia tu leo sijala, anajua hey, mwenzenu hana lolote. Huyu si mnaona tu hapa anajifanya hivi, hana chochote. Hata hela ya kula hana, hata chakula hana. Usiwe mbea. Sasa umeokokaje sasa? Si hujaokoka sasa wewe? Yaani kama wewe mbea si hujaokoka? Kwani wambea si kwa Yesu hawapo? Eti wewe kama ni mbea umeokoka sasa? Eti wewe mbea ulishaokoka? Si ina maana sasa hujawahi kuokoka? Wewe mbea unaanzaje kutoa maneno ya watu? Sasa mimi mchungaji mzima nianze kusema nilimwona Bakta, nilimwona si nani, si nilimwona nani, yeye. Sasa ni uchungaji sasa nitakuwa mchungaji. Uwe na kifua. Uwe na kifua cha kubeba mambo ya wenzio. Beba mambo ya wenzio kifuani. Wabebee wenzio mzigo. Biblia inasema tubebeane mizigo. Ndio Biblia inasema. Leo wewe unaanza kurusha maneno ya watu kwa nini? Beba mambo ya wenzio. Na ili watu wasiwe wapweke na usiwe mpweke, beba mambo ya wengine. Kingine sina ishi hapo tena mpaka muda umeisha. Kingine kinachofanya au ni changamoto inayofanya ushindwe kukua kutokana na baada ya upweke, kingine ni dhambi zile zisizotubiwa. Nililiongea kule juu, dhambi zisizotubiwa. Mpendwa, kwenye njia hii hatutembei na mzigo. Ukitembea na mzigo ni matatizo. Tubu maanisha kuacha dhambi. Isipotubiwa mpendwa, hukui, kwa sababu kila siku utakuwa unaingia kwenye hukumu. Kila kukija, yani kama hivi ninavyoongea hivi, tayari umeshaumia. Unajua hata sasa hivi sishangai kuna mtu nimemuumiza hivi. Hivi ninavyoongea, mimi naongea kwa raha zangu kabisa. Sina hata na mtu yoyote. Yaani hapa mimi ninapoongea kwa raha zangu najimwaga mwana mtoto wa watu. Kwa raha zangu. Lakini kuna mtu hapa akishaumia, kishaona na mchungaji, kishaambiwa, sasa ameshaanza kunisema. Mimi niambiwa na nani? Wewe wasiwasi wako tu. Sijaambiwa na mtu yoyote wala sina shida na mtu yoyote. Na niambiwe ili iwe nini? Na hata nikiambiwa lakini si sawa, mimi si ndo baba wa nyumba. Hata nikiambiwa si sawa. Kwani nikiacha kuambiwa naambiwa nani sasa? Mimi ndo baba wa nyumba, hata nikiambiwa ni sawa tu. Sinaambiwa ili nikusaidie. Dhambi sio tubiwa. Uwe na dhambi, ukiona umekosea tengeneza na Mungu. Sawa pendwa? Kingine, ingawa nimeshaongea kule kutokusoma neno, kutokupenda kujifunza, mtu asiyeweza, yani asiyependa kujifunza, asiyependa maongezeko hawezi kukua. Hawezi kukua. Hawezi kukua hata iweje. Wapendwa, maisha haya tunayoishi ya wokovu, maisha haya tunayomtumikia Mungu, tunatamani tufike mahali fulani ambapo tunakuwa tunabadilika. Na ili tukue tubadilike, ili tufike mahali tuwe watu fulani kwenye mambo ya kiroho, wapendwa, kuna vitu vya msingi eti vinavyotakiwa kufanyika. Kama tutakosea kwenye maisha haya ya kiroho, wapendwa, maisha ya kiroho ni sawa na makuzi ya wewe unayekuwa ya kimwili, ni sawa na biashara yako unavyoikuza, ni sawa na elimu yako unayosoma, ni sawa na kazi yako unayoifanya. Ili kazi yako iwe bora, ili kazi yako iwe na mafanikio, ni lazima kazi hiyo Uilee. Lazima kazi hiyo ujiongeze kuiboresha ili ifikie viwango ambavyo unataka utokee. Na mambo ya kiroho yako hivyo hivyo, ili tufike kwenye kiroho ambacho tunataka tutokee, kuna vitu, kuna mchakato. Ili huo mchakato ufanyike, kuna mtu fulani anatakiwa achukue hatua ya makusudi ya kujikataa. Chukua hatua ya makusudi ya kujikataa, useme mimi sitaki, sikubaliani na hili, nataka kwenda mbele. Ili tuende mbele, lazima ukubaliane na kukataa mambo mengine. Makuzi ni mpango wa Mungu. Na kwa kuwa makuzi ni mpango wa Mungu, lazima uchukue hatua, tusogee, twende mbele, ili tufike mahali tuwe watu wazima katika kusema, watu wazima katika kuwaza, watu wazima katika kufikiri. Na hayo yatatokea tu ni pale tutakapokunywa yale maziwa ya nini? Ya akili isiyochanganywa. Tukinywa maziwa ya akili ile isiyochanganywa, tutakuwa na uwezo wa kukua. Ile ukila yale maziwa ya kuchanganywa, yale sio ya mbuzi, sio ya kondoo, sio ya nini, utaharibikiwa tu, hutafika kwenye kusudi. Tunatamani kama kanisa hili tufike tuwe watu fulani ambao tumemwelewa Mungu wetu, tunaelewa tunachokipigania, tunaelewa ibada zetu, sadaka zetu tunapozitoa ziwe ni sadaka zenye malipo ya kesho. Unajua iko hivi yetu wapendwa, tunaweza tukafanya vitu vingine tunafanya kwa hasara. Ninasemaga neno hili, ninaogopa sana kukaa na wewe hapa miaka 5 alafu kumbe ninakupotezea muda. Ninaogopa sana nikae na wewe hapa kwa miaka 2, 3, 4, 5, ninakupotezeaga muda tu, kumbe hata safari huna, ulishaacha safari. Ninaogopa sana kuingia kwenye lawama kwamba kwa nini nilaumiwe? Mama fulani amekaa kanisani kwako miaka 5 hajabadilika, baba fulani amekaa kanisani kwako miaka kadhaa hajabadilika, kijana fulani amekaa miaka kadhaa hajabadilika. Ni mbaya sana. Ndio maana sitaki nikupotezee muda. Ndio maana nakwambia mambo haya, elewa ya kwamba kukua ni lazima. Na kukua tunataka tuende wapi? Tuwe na kimo na utimilifu wa imani yetu, kimo cha Kristo, kwamba uelewa wetu wa neno la Mungu na ufahamu wetu wa neno la Mungu na tunda la Roho lizaliwe ndani yetu, watu wajue, hawa watu wameokoka, hawa watu wamebadilishwa, hawa watu wanamjua Mungu. Tukifika kwenye viwango hivyo, binafsi unaweza sema, kazi niliyoifanya sio ya hasara, kazi niliyoifanya ina faida. Kwa nini? Ina matokeo, ina matunda. Mbaya sana unafika unakaa miaka 3 ndani, ninakupotezeaga muda tu. Ndio maana nakwambia ukweli ili ubadilike, utokewe mtu fulani kwenye maisha yako ya kiroho, ndani ya familia yako, ndani ya kazi yako, popote unapokuwepo, watu wakutofautishe, yaseme kwamba huyu kaokoka, huyu bado, huyu ameokoka, huyu bado, huyu kweli, huyu ndio kaokoka, huyu ndio mcha Mungu. Tunataka tufike kwenye viwango hivyo. Kazini kwetu watu tutambue, kwenye biashara zetu watu tutambue, mtaani watu tutambue, sio mtaani kituko mbaya sana. Hapana, lazima tukue tukiongezeka kwa kimo, kwa kina, kwa mapana katika kumjua Kristo. Tukishaongezeka tukafika viwango ambavyo tukawa na ufahamu, tukaacha kuwaza kitoto, tukaacha kufikiri kitoto, tukaacha kusema kitoto, mambo yetu yakanyoka, tukamfahamu Mungu na tunda la Roho likazaliwa ndani yetu, tutakuwa watu fulani mtaani na popote watu watasema hakika kuna watu fulani na kasi naye ni watu fulani wanamjua Mungu.